Teremsha, teremsha, teremsha pikipiki, teremsha pikipiki. Nika nafasi kazi, teremsha pikipiki, tunafuatwa. Makomando sasa wameingia katika msitu. Upere umemfika mkunaji.
Allah! Allah! Allah!
Twende, twende, twende. Sogea mbele, wamekimbia. Safari wamekuja na baiskeli. Sio baiskeli, ni pikipiki mzee. Angalia, ingia kwenye magari. Mbio mbio muwafuate kwa sababu wamekuja na pikipiki. Fukuza gari ikiwezekana uwakanyage. Cheki ramani nione tunaanzia wapi. Tunakuamini sana katika shughuli ya ramani. Nimeshaona bado kiasi cha kilomita 70 kufika kwenye Tom Dankoro bonde lile.
No, we're here. Let's do it.
Twende. Chemsha injini. Picha nina mwonjozi. Pamoja kwamba kwenye misitu kulikuwa kunanyesha mvua katika kipindi hicho, pikipiki hizi zilikuwa ni two wheel drive. Hata tairi la mbele lilikuwa linavuta. Subiri. Subiri. Wanatufuata. Simame. Simama kila mmoja achukue mapito na kuanza kujibu mapigo.
Come on!
Fukuza, fukuza, fukuza mpaka mwakamate. Kukoa. Nakuja, nakuja, nakuja. Nakuja. Nataka niwape ile kitu inaitwa chips dume. Hakuna kitu. Niongeze magazini. Aliona uso wake sasa umefanana kabisa na msitu. Akaondoka Komando Michael kuingia katika msitu. Baada ya kufika msituni hakuwa na lingine, alianza kuandaa mitego ya Kivietnam. Alijua kwamba kwenye msitu atakapowavuta wale maaskari wa kukodiwa waingie msituni, kitu cha kwanza ni kuwamaliza nguvu. Alianza kuzika makombora ya kutega viazi vya kutega akitumia zile kamba zinaitwa triple wires. Akaweka fuzi na fuzi hizo zikaingia moja kwa moja kwenye mabomu. Akatega mitego mingine aina ya mibarashuka, mitego ambayo alijifunza huko sehemu za Vietnam. Tega mitego mingine aina ya mishenshera. Kahakikisha kila sehemu ameweza kuweka viazi, hasa kwenye njia muhimu alizokuwa anajua kwamba maaskari wale wakodiwa lazima watazitumia. Wakati anaendelea kutega mitego yake katika msitu, huku akiwaza na kuwazua ni jinsi gani atakavyofanya kazi, anavuta tripwires na kuzitega katika sehemu mbalimbali. Maaskari wakizikwaa ziwape ile kitu inaitwa shimboni, na mabomu yataitikia na chicha. Aliandaa sasa mitego, akasikia kama mtu anamshoitera mpora mpora. Nani wewe? Shikamoo. Shikamoo wapoti. Wapoti, tunasemaje wapoti? Nimeamua kutoroka nije kujiunga na wewe, unanipokea au nipokee wapoti?
What do you want now, Cooper?
Unataka nini ndugu yangu Jacob? Taki kingine. Tujiunge pamoja mimi na usinifukuze safari hii.
Have it.
Kubaliana na mimi.
What now?
Sasa hivi niambie kama unataka kujiunga na mimi tuwapige watu tuwafyekele mbali.
You tell me. I can't. Why?
Kwa nini?
Because I don't.
Na mimi nimeona ni upumbavu.
Besides, well, anyway, being on the winning side.
Nimeona ni ujinga. Ndio maana nimekuja kujiunga na wewe.
So
Nikubalie Wapoti. Kubali Wapoti. Nipe mkono. Nimekubali. Ni katika nchi hizo za Amerika ya Kusini, Amerika ya Kati, Mark Dacascos aliondoka kuelekea katika jiji moja kwenda kujifunza ujeshi, wanajeshi. Baada ya kuwa amehitimu mafunzo katika chuo hicho, aliondoka na alikuwa ametumwa na chuo kimoja ambacho ni Lincoln High School. Alikuwa ametumwa kwenda kujifunza mambo ya caretaker, hasa katika mashule yenye fujo. Siku hiyo na yeye alikuwa anarejea katika kijiji chake na aliwakuta kama kawaida wananchi katika sehemu hiyo wakicheza kangoma kao ka Paranawei. Mark Dacascos akiwa yeye ni mchezaji wa martial arts, alijifunza mipigo hii akiwa moja kwa moja katika nchi yake ya Amerika. Yeye na mwenzake Jet Li, ambaye kama mnavyojua Jet Li alizaliwa tarehe 26 Novemba Aprili mwaka 1968, Mark akiwa amezaliwa 64. Mark Dacascos yeye akiwa amezaliwa mwaka 1964, ilikuwa ni tarehe 26 Februari. Wote hao wawili wakiwa kwenye fani moja. Katika eneo na yeye aliamua kuingia kuonyesha kwamba na yeye bado alikuwa mkali katika Paranawei.
Capoeira é jogo praticado na terra de São Salvador.
Mchezo huo wa Paranawei katika Amerika ya Kusini, Amerika ya Kati hauna tofauti kabisa na mchezo wa Kung Fu ambao mchezo wa Mashariki ya Mbali.
Capoeira praticado na terra de São Salvador. Capoeira é jogo praticado na terra de São Salvador. Capoeira é jogo praticado na terra de São Salvador. Capoeira é jogo praticado na terra de São Salvador. Capoeira é jogo praticado na terra de São Salvador. Paranauê.
Askari anababaika, askari mmoja anababaika. Oh, tayari. Sasa alianza kumkamata mmoja mmoja. Sigara yake bila kutoa. Walikuwa nane, akaweka sigara hapo. Unajua askari wa Vietnam huwa wapewe sigara wanapokuwa kwenye uwanja wa kivita. Kamoja kakaja kanafuza mpora mpora. Kana cheki. Unajiachia kipisi hapa. Angalau nipige pafu moja. Ngoja nikichukue hapa nipige pafu moja. Pumbafu kuja huko. Pafu. Akachukua sigara yake Samoni na kuirudisha tena mdomoni. Bado anaenda jamaa hili linatafuta, utadhani inatafuta senene kwenye kichaka. Eti yuko kwenye uwanja wa kivita anatafuta huyo. Piga huyo, akapigwa, piga piga ngumi kama nani, papa akadondoka chini. Sasa wewe sikumalizi, sikumalizi. Ngoja, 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 ngoja. Nakwambia nenda kawaeleze makamanda wako kwamba nakuja huko huko kambini. Sikuui. Nenda changanya matako uende zako. Jamaa alikachanganya matako mbio.